Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mahakamani ambapo mahakama ya hakimu mkazi Moshi mkoani Kilimanjaro imetupilia mbali ombi la upande wa utetezi walilolitoa Agasti 12, 2022 wakiomba mahakama hiyo iwaachie huru aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wanne na upelelezi uendelee wakiwa huru. Ombi hilo limetupiliwa mbali na hakimu mkazi mfawidhi Salome Mshasha akisema kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na mamlaka wala kibali cha kusikiliza kesi hiyo, haiwezi kutoa uamuzi wowote wala kuamuru upande wa mashtaka kuharakisha kesi hiyo na hivyo kutupilia mbali ombi hilo. Hakimu amesema pamoja na mahakama hiyo kutokuwa na mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo, ni vyema upande wa mashtaka wakawa makini, kwani mahakama ni chombo cha kutenda haki na wananchi huko nje wanataka kuona haki hiyo ikipatikana. Awali wakili wa upande wa utetezi Helen Mahuna ameomba upande wa utetezi kuharakisha upelelezi wa kesi hiyo ili washtakiwa waweze kupata haki zao kwa kuwa wako magereza huku wakiwa wanateseka. Naye wakili wa upande wa mashtaka Sabitina Mcharo amepokea ombi hilo la upande wa utetezi la kuharakishwa kwa kesi hiyo na kusema upelelezi utakamilika. Kesi hiyo inamkabili Sabaya na wenzake wanne imeahirishwa hadi Septemba 12, 2022 huku sababu zikitajwa ni kutokukamilika kwa upelelezi wa kesi hiyo. Juni 1, 2022, Sabaya na wenzake wanne walipandishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU na kusomewa mashtaka yaliyokuwa yanawakabili mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Salome Mshasha. Washtakiwa wanaotuhumiwa kwenye kesi hiyo ni Lengai Ole Sabaya, Sylvester Nyegu, John Aweo, Nathan Msuya pamoja na Antero Asei. Hata hivyo, gari ya magereza baada ya kufika katika viunga vya mahakama ya hakimu mkazi Moshi mkoani Kilimanjaro, ilisikika sauti za watu mbalimbali wakionekana kiimba kwenye gari hiyo. Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mahakamani. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.